Haya yote ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusare, kuna kufungwa. Na pia kuna furaha, alafu kuna nyakati za maumivu. Hii game tuliona toka mapema kwamba hii game kuna kitu kimetengenezwa. Leo kuna sehemu nilisema hiki kitu. Yule kocha akatumwa. Haiwezekani aje aseme, uje kushakuona press gani kocha anasema mimi ni shabiki wa Simba. Ushawahi kuona wapi? Niliongea lile neno watu walishindwa kuelewa. Kwa huyu kocha kuna watu wamemtuma. Kuna mawili washaicheza hii mechi, washajua wameichezaje hii mechi. Kwa hiyo wameanza kudili na kocha kuja kututoa kwenye reli kwamba mimi shabiki wa Simba, ili mradi tukishinda hii mechi ionekane kwamba mechi tumenunua. Lakini wanajua wao walichokifanya. Kwa kweli mechi matokeo yameniumiza, tena ameniumiza sana. Siwezi kumlaumu Chasambi kitu alichokifanya kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, si ndio? Siamini kwamba Chasambi yuko ana lengo baya na kupiga ule mpira, ni bahati mbaya imetokea. Si ndio? Kwa ukweli matokeo yameniumiza kwenye moyo wangu mimi ya matokeo, kwa sababu sisi tumeenda kuvuna pointi 6 kule michezo miwili. Tunarudi na pointi ngapi? Pointi 4. Tofauti na matarajio yetu. Na ukiangalia ligi yetu inavyoenda sasa hivi, wa juu na wa chini tupishani sana. Kwa hiyo ukiteleza mechi moja mwenzako anakaa juu kama hivyo. Ndugu zetu leo wapo juu, tupo mechi sawa, ndugu zetu wapo juu. Cha kuongea sasa sisi tuko tunajitamba juu na pointi zetu, lakini naamini hawatodumu hapo juu, lazima tuwashushe tu kivyo vyote. Na sisi tushajua kwamba watu tunapishana kufanya ubaya ubwela. Wao nao wameamua kutufanyia ubaya ubwela sisi, na sisi tunaanza sasa kufanya kweli ubaya ubwela. Tulikuwa tunaongea tu kwa mdomo, sasa hivi tunaanza kufanya kweli ubaya ubwela.
Lakini Mandala, si bado mnatengeneza timu kama ambavyo mnasema asilimia bado 27.
Kweli timu inatengenezwa, kwani ukiangalia timu inacheza vibaya? Timu inacheza vizuri, lakini moja matokeo ya kimpira ndo kama yale ya sare. Hauwezi kila siku kupata furaha tu. Utasare, utafungwa, utashinda. Matokeo yapo. Kweli leo hatukutegemea kwa kweli. Wana Simba wote hatujategemea kama mechi itakuwa ngumu kiasi hiki, kama watu wametupania kiasi hiki, lakini mimi ninachoamini kila siku, mechi zetu sisi, yani mechi zetu sisi kuna watu wanazicheza. Iko kitu mimi nakiamini. Na kuna watu wanafanya mambo mengi kwenye mechi zao, tumeshakiona iko kitu. Tushaanza kukipigia makelele mapema. Wanatutoa sisi kwenye reli kwamba sisi tunashirikiana na tunanunua marefari, kumbe lengo lao kututoa sisi kwenye nini? Kwenye reli. Sio kweli kama Simba tunadili na marefari. Iko kitu hakiwezekani, ila kazi yao kututoa sisi kwenye reli. Tumeshtukia kwamba wanataka tutoe kwenye reli. Kiukweli haya matokeo yametuumiza, na hapa sasa tunaanza kufanya kweli ubaya ubwela. Tunacheza mechi zao, tunaanza hii kazi.
Sio kwamba mtakuwa mmeshachelewa sasa. Kwa namna ambavyo wenyewe wanakuja.
Hatujachelewa, ligi bado mbichi. Ligi mbichi, Yanga ule ushindi wanaoshinda sio ushindi wake ule. Yanga ushindi wanaoshinda KMC ule sio ushindi wake. Tunajua, tunafananisha mechi timu wanaopiga goli 6 hapo, tunafananisha na mechi ya kwanza. Jana kampiga goli 6 mechi yao ugenini, unaikumbuka wanaocheza?
Goli moja.
Goli moja kwa shida na Toto alipata goli kakataliwa, ilikuwepo sare. Kwa hiyo sisi tushajua mambo wanayofanya Yanga. Yanga kuna kampeni wanaifanya, wachezaji wao waonekana na magoli mengi ili wachukue top scorer. Kwa hiyo baadhi ya mechi timu zikija hapa wanazihudumia kuanzia kula kila kitu ili mradi washinde goli nyingi ili wachezaji wao waonekane wanapata magoli mengi. Kwa tafsiri sahihi, ukitaka kuamini ninachokwambia, ili ugundue nani anabebwa kwenye ligi yetu. Maana watu wanapiga kelele Simba inabebwa. Tugundue, tutumie elimu sasa, au tutumie mfumo wa kugundua nani anabebwa. Tuangalie mashindano tofauti na wanaoshiriki ukitoa ligi kuu. Muangalie Yanga alikuwa anashiriki mashindano gani, Simba alikuwa anashiriki mashindano gani. Wamefanya nini katika mashindano yao? Yanga sio anashiriki klabu bingwa. Katika kundi alikuwa anapata matokeo ya aina gani? Kundi la Yanga alikuwa anacheza alikuwa anapata matokeo ya aina gani? Ili upate challenge ugundue nani anabebwa kweli, nani anatengeneza mazingira ya kupata matokeo, nani wanacheza mechi zetu. Tushazijua Yanga anacheza mechi zetu na wao wananunua mechi ili wafunge goli nyingi nyingi, ili mradi wachezaji wao waonekane wanafunga goli nyingi kila mechi. Mechi ya jana mimi imenisikitisha. Ile mechi mimi imenisikitisha, sio uwezo wa Yanga ule.
Au Mandala uliwafungulia kodi, maana wenyewe ulisema mechi zao pia na nyinyi mnazicheza.
Shida sio kufungua kodi. Yaani kwa kitu kipo wazi, Simba na Yanga lazima watu wachezeane hizi mechi. Mtu anacheza hizi, mtu anacheza hizi. Na ndio maana nimekwambia mechi ya leo kuna watu wametia mkono mechi yetu. Na hatuwezi kuwaacha salama watu. Yaani waliotia mkono mechi yetu ya leo hatuwaachi salama hata mara moja. Yaani tulisema sisi hii Simba mtu akijaribu kutia mkono kwenye mechi yetu ataondoka na maji.
Sasa Mandala, kujifunga ajifunge Chasambi alafu sema watu wametia mkono.
Chasambi nilisema hivi, Chasambi ni goli. Lile goli alilojifunga Chasambi ni makosa ya kawaida, lakini mechi ilionekana toka mara kwanza watoto hawa wametumwa. Watoto wametumwa.
Na nani sasa? Na nani?
Wapo, sisi tunajua wanaotumwa. Watoto wale wametumwa, sio mpira wao.
Hawezi sisi kutupigia mpira kama ule wapishana na sisi uwanjani vile. Wale wametumwa na akamtuma kocha ili aekti ndugu yetu sisi, na ndio maana mimi nilimkataa toka mchana leo nilisema. Kuna clip mwenyewe nilijirekodi nikaiposti, nikasema yule kocha katumwa. Hamna, wewe ni kunyi waandishi mnaenda sana kwenye interview za nani? Za press za makocha. Wewe ushakuona kocha gani anasema mimi, yani timu yake mpinzani wake anasema mimi shabiki wa hiyo timu. Mshaikuona wapi?
Lakini
Hamna, lakini nimeuliza swali na mimi nyinyi mnafanyaga sana, mnaenda sana kwenye press.
ndio
Ushawahi kuona wapi kocha anasema mimi shabiki wa hiyo timu ambayo pinzani anacheza nayo? Ushawahi kuona?
Sasa yule si ameamua kujiweka wazi ndugu wake.
Sio kujiweka wazi, propaganda imetengenezwa. Nisikilize, pale propaganda imetengenezwa ionekane Simba akishinda kwamba yule ndugu yake familia Simba kama hivi, kumbe wanatoa sisi kwenye reli. Tushagundua wametutoa sisi kwenye reli, ila ubaya alioleta
Mbona kama watu walikuwa shaelekea kibla kaka.
watu wameelekea kibla wapi? Hii mechi toka inaanza dakika ya kwanza, inaanza mechi dakika ya kwanza, unaona kabisa watoto wametumwa.
Lakini
Mandala, mmecreate chance mmeshindwa kuzitumia.
Mandala huwa mnasema hata wakiungana hawezi kuwaweza.
Unasemaje kwamba kuna mkono wa mtu?
Nisikilize, watoto hao wametumwa.
Mnasema hata wakiungana hawawezi.
Kutumwa kuna majini aina tofauti tofauti. Kuna majini mengine ya subiani. Ukitumwa jini ya subiani utoki. Ndio watoto wamekuja na jini subiani, wamekuja na jini subiani na tunawarudia wao.
Leo wamewaweza. Leo wamewaweza.
The revenge, this is revenge.
Leo kubali basi wamewaweza.
Tunafanya revenge. Hajatuweza ila amekuja. Nisikilize bwana nani, bwana Sosi. Sosi sinitoe kwenye reli. Wasinitoe huyu Sosi tena, sasa nataka nitoe kwenye reli huyu.
Sasa sio wewe tena sasa hivi.
Huyu hapa Sosi anaitwa huyu. Anataka nitoe mimi kwenye reli huyu. Sikiliza. Watoto wamekuja, wametumwa, wamepewa jini subiani kuja siku tukandamiza. Wamekuja kiwazi wazi, tumeona. Wameanzisha huo mfumo toka asubuhi, sisi tumewaona. Tushajua tabia yao walioifanya leo, na sisi tunadili nao. Tunahakikishia mechi ya mwisho Yanga kushinda ile pale.
Lakini kama wataendelea kuungana kama hivi, si ubingwa sasa hamna.
Tulikuwa hapa tunaidharau hii mechi. Tuliona mechi ya kawaida sana. Kumbe ndugu zetu wameungana, wametupumbaza na Tabora, kumbe kuna mechi wameicheza. Umeona kitu alichokifanya? Kule kwa Tabora wametupumbaza. Kumbe kuna kitu kwa wamekifanya. Tushajua ujanja wao. Sisi tunadili nao, tuwaachi. Tunadili nao, tuliapa. Mtu atocheza mechi yetu, sisi tunao, tumwache mtu salama.
Kwa sasa ni simu za kublock tu sasa hivi.
Sasa hivi ni mwanzo mwisho, tunaanza michezo yetu, tunaianza rasmi. Na kamati yangu ya roho mbaya natangaza, tunaanza sasa. Kamati yangu ya roho mbaya. Wale wa kuloga waendelee kuloga. Watu washaanza kuchezea mechi zetu. Wale wa kufanya ibada wafanye ibada. Nadhani vita mmeona, vita imezidi kuwa kubwa. Hii vita ni vita ya maji. Yanga ametujia na vita ya maji, sisi wanatutumia mabomu ya gesi. Ili bomu la gesi hujui kama huyu mbaya yako. Wanatupumbaza huku Tabora, kumbe kuna fronting gate. Haja tu block sisi. Kazi wanayo.
Kwa goli la Chasambi la jana na leo la jana la Ken Gold na leo Chasambi lipi kali?
Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
Kwa hiyo bado la jana ni kali.
Lile nisikize utofauti wake. Chasambi ni makosa ya kibinadamu. Lile goli mtu kakusudia kapiga katikati ya chaki. Chasambi ni makosa ya kibinadamu.
Hata Chasambi kapiga katikati ya chaki.
Makosa ya kibinadamu, alimpigia kipa yake ya dake. Na Chasambi tunamtoa hofu, sikilizeni.
Unajua Chasambi kachungulia.
Chasambi usitoke kwenye reli. Ngoja. Chasambi, sisi mashabiki wako wa Simba tunakwambia usitoke kwenye reli. Sisi hapa tunajua ni makosa ya kibinadamu. Yaani ni makosa ya kibinadamu na tumekupigia makofi Chasambi. Usitoke kwenye reli hata siku moja. Sisi sio mashabiki wa shamba, na ikiwezekana tunakuchangia na kukupa hela wewe Chasambi kwa kukutoa hofu, usije ukatoka kwenye reli.
Mandala ili kwa hard football au soft football?
Wao wametujia na hadi football, hujaona ile hadi football, uone mpira uliokuja nao. Yaani watoto wale wametumwa kabisa, yani wale watoto wametumwa kabisa, sisi yani wale tunadili nao.
Kitaalamu inaitwaje?
Kitaalamu inaitwa leo, hamna utaalamu leo. Leo maumivu leo. Kuna utaalamu utatoka wapi? Wewe utaalamu utautoa leo, ongea utaalamu utasema wapi? Wewe ushaona mimi nalia, michozi inanitoka, ushaona mimi nalia. Moyo unauma, moyo unauma. Haya yule naye Mukwala.
Kumbe
Eti Mukwala naye jamani, watoto huyo katumwa naye nini Mukwala?
Mukwala kafanyaje Mukwala? Kafanyaje? Mukwala ametumwa tena?
Haya kaja Ateba huyu mwache afunge. Kaingilia hata alipotokea katokea wapi yule Mukwala? Anakuja anaingilia pasi mtu tunakunyimwa sifa. Mimi siwezi kumlaumu Chasambi ila Mukwala namlaumu.
Mukwala.
Ile goli ile ilikuwa goli, kila goli. Ateba huyu hapa fundi yuko hapa. Anataka tie kamba hata alipotokea ndio maana anakaa benchi tu. Yaani Mukwala sina namteteaga kikwa leo kaniuzi vibaya Mukwala. Katutia si mioyo na Simba sisi tukatuumiza Mukwala.
Mpinzani wako ipo juu Young Africans, walisema wewe umekaa kwa muda, wao wamerejea katika nafasi yao.
Wamekuja wapi? Si mechi kesho kutwa wanacheza, sisi tunacheza mechi yao. Sisi tunacheza mechi yao. So wamekuja juzi tunawatoa kule juu tena tunawatoa na hakai tena. Kule juu tunawatoa. Yaani kama washapo juu kwa pointi ngapi?
Moja.
Pointi moja mbili.
Moja, moja, moja.
Wana pointi moja, pointi mbili, kwa sababu sisi tuliongoza pointi moja.
Mbili.
Kwa sababu sisi tumesare. Kwa hiyo wana yupo juu kwa pointi mbili.
Pointi
Moja.
Pointi moja.
mbili.
Pointi moja jamani.
Moja. Tungefungwa tungekuwa mbili.
Pointi ni moja, nisikilize mimi.
Kwa sababu leo sisi tumepata moja.
Sawa. Oya brother, nisikilize mimi, pointi ni na magoli 47 kwa 35.
Ana pointi moja. Haya mtaalamu unaona? Tuna makosa.
Magoli yana 37 Yanga.
Yaani Simba, uzuri wa Simba.
Sawa. Yanga na magoli 47, Simba 35.
Sikiliza bosi, sikiliza.
Pointi ni moja, tumezidiwa.
Bosi sikiliza. Tumwambie Chasambi asiogope. Chasambi ni makosa ya kawaida tu aliyoyafanya yale. Yaani makosa ya kawaida. Ila Mukwala jitathmini, umetuuzi sisi, umetukwaza wana Simba Mukwala. Katuuzi, ile ni goli la wazi anaingilia akatoka hapo au katumwa na yeye yule. Huwa anaingilia goli la wazi ile pale. Mimi moyo umeniuma ni la. Bwana tutaonana bwana.